Kijana, naona damu ya mtoto mchanga inakufuatafuata, inakusumbua.
Jenifa, naomba niambie kweli. Jenifa, naomba niambie, sitaki.
Moyo ni hekalu la Roho Mtakatifu, lakini ndani ya moyo wengi tumehifadhi chuki, wengine tumehifadhi visasi. Hivyo kuna wengine ndani ya moyo yao wamehifadhi uadui na watu, mpaka wanaamua kuchukua mambo ya kishirikina kuweza kuharibu mipango ya watu. Hayo ni mambo ambayo tumehifadhi ndani ya moyo, ingali maandiko matakatifu yanatuambia kwamba moyo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wana wa Mungu, mimi na nyie, ila tupase ya kwamba tuwe wasafi katika moyo na tuenende katika njia ya Bwana. Hapo ndipo tutakapoweza kufanikiwa katika maisha yetu. Mimi na wewe, ila tupase ndani ya moyo wetu tuweze kupanda mambo yaliyo mema. Inahitaji tuwe wasafi wa moyo, maana anasema ya kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, naye Mungu huzithibitisha njia zake. Ni ya kwamba ndani ya moyo wako ukiandaa moyo vizuri, ndipo Bwana Yesu anaweza kukaa ndani yako. Lakini ndani ya moyo ukipanda chuki, ni wewe moyo wako unakuwa ni mchafu na utatenda mambo mabaya, kwa sababu ndani ya moyo umepanda chuki na mambo mabaya. Itasafisha mioyo yetu, itafanya mioyo yetu iweze kuwa safi, na ili tuweze kumcha Bwana inabidi tufanye nini? Inatupasa mimi na wewe tuweze kuenenda katika neno, neno likae kwa wingi katika mioyo yetu. Hapo ndipo tutakapoweza kumuona Bwana akitenda katika maisha yetu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, mimi na wewe inatupasa tuweze kuenenda mambo ambayo yanampendeza Bwana. Hapo ndipo tutakapoweza kuona ufalme wa Mungu. Hapo ndipo tutakapoweza kuona baraka zikimiminika katika maisha yetu, tukienenda katika Bwana. Ni yeye anasema ya kwamba tunzeni moyo, lindeni sana moyo kuliko vitu vyovyote mnavyovilinda, maana huko ndiko kunakotoka chemichemi za uzima. Ninapokuwa nazungumzia uzima, kuna uzima wa afya, kuna uzima wa baraka, kuna uzima wa mambo mema. Mambo mengi sana yanatoka katika moyo. Sasa mimi na wewe inatupasa tuweze kuulinda moyo. Hapo tukiweza kuulinda moyo, tukihifadhi mambo yaliyo mema na tukiwa safi, ni Bwana Yesu Kristo anafanya makazi ndani yetu, anafanya makazi ndani ya mioyo yetu. Kwa mwana wa Mungu, inahitaji mimi na nyie tuweze kufanya moyo uweze kuwa safi. Yaani, ninajua watu wengi mnaweza mkawa mnajiuliza huyu ni nani? Mimi ni mteule niliyetumwa na Bwana, naitwa Mchungaji Mwakalobo, na wengi najua mmezidi kunyanyaswa, lakini Bwana amenifunulia ya kwamba mahali hapa wengi mmeshikiliwa na nguvu za giza, mmeshikiliwa na nguvu za kichawi, lakini Bwana amenifunulia ya kwamba anahitaji kufungua vifungo vilivyofunga watu. Hivyo nitakuwepo hapa. Nadhani wengi mnalisikia hili neno, mliopo manyumbani na wote mlioko sehemu yoyote, huenda mkao mnalisikia hili neno. Nipo hapa ndani ya siku 5, ninaweza kuhubiri mahali hapa, na ni Bwana amenituma aweze kufungua watu kupitia mimi. Yesu Kristo anahitaji aweze kuwaponya watu mbalimbali. Ninajua ni wachawi wametesa watu, wamefanya watu wameshindwa kuendelea katika maisha yao. Hivyo ni Bwana amenituma leo, ameniagiza ya kwamba waliofungwa watafunguliwa, waliofumba macho watapona tena. Hivyo ninawasihi sana, Mimi na nyie tuweze kuungana, maana anasema ya kwamba wakusanyikapo wawili watatu, na mimi ni katikati yao. Mimi na wewe tuweze kukusanyika tumwite Bwana. Ninaamini ni Yesu Kristo atatenda miujiza yake mahali hapa. Ninaamini Bwana amesimama mahali hapa. Yeye anasema ya kwamba hakuja kwa wale walio na haki, bali alikuja kwa wale walio wadhaifu na wale waliofungwa. Hivyo yeye Yesu Kristo anahitaji aweze kuwafungua watu waliofungwa.
Mpendwa, habari ya uzima.
Hivi wewe mchungaji, ina maana umetembea vijiji vyote ukaona hiki kijiji ndio cha kuja kuhudumia huduma zako za kimungu, sijui wewe mchungaji mwaka robo, sijui mwaka nani.
Nimekusalimu kwanza. Mimi kumbuka ni mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu nini? Alafu unajiita mchungaji, si ndio? Uliza kijiji chote hiki Mama Jennifer ni nani?
Kwani
Alafu utakapomjua Mama Jennifer,
mama, kwani ni ugomvi? Unajua, na usiseme kwamba niulize kuwa we ni nani kijiji chote, maana hakuna aliye juu zaidi ya Bwana, zaidi ya Kristo peke yake. Yeye ndo aliyeketishwa juu peke yake.
We mchungaji, unajipenda?
Mimi nampenda Bwana.
Unajipenda? Kama unajipenda, njia uliyorudia uliyeingilia kijiji ndio utokee nayo hiyo hiyo, la sivyo Mama Jennifer ni mimi.
Ninacheka sio kwamba ni kwa dharau, hapana.
Ila
Ninakusikitikia sana kwa sababu wewe unawaza kupigana na mimi, ingali maandiko yanasema kwamba vita vyetu sio vita vyangu mimi, sio vya kwangu, bali ni vya Bwana.
mimi We mchungaji, nadhani umeshanielewa.
Na vita vyetu havipo katika mwili, vipo katika roho.
Mchungaji, naomba usinichanganye.
Sio na kuchanganya.
Nimekwambia hivi, umeyakanyaga. Na kama unajipenda, njia ulioingilia kijiji naomba ugeuke mara moja.
Vita ni vya Bwana, na njia niliyoijia ninapita katika njia ya Yesu Kristo, maana amesema yeye ndiyo njia ya kweli na uzima.
Njia nyeupe. Mchungaji, hapa sio kanisani.
Njia ninayopita
Hapa mna mahubiri. Njia nyeupe.
mimi, hakuna muovu anayeweza kupita, maana vita ni vya Bwana, na njia ninayopita ni Yesu Kristo aliyesema kwamba yeye ndiyo njia ya kweli na uzima.
Mchungaji, nikikuangalia wewe unajiita mchungaji. Sasa endelea, taukomesha.
Vita sio vyangu, vita ni vya Bwana. Utapigana na Yesu Kristo, utapigana na Bwana, maana ninamwamini Yesu Kristo katika maisha yangu. Yeye ndiyo mwamba wa uzima. Oh, asante Yesu, naomba ukazimike Bwana.
Shoga yangu, lazima tupate maji mazuri safari hii.
Na milima ilivyo sasa.
Tunakunywa maji yana kijidudu, tunaugua matumbo kila siku kuhalisha kwa ajili ya maji machafu machafu.
Shoga yangu, lakini si unafua? Si unafua?
Ndio nafua.
Ndio na mishepu inazidi kuongezeka kwa ajili ya haya maji. Alafu unazidi kuyatamba maji.
Nakwambia shoga hizi zangu zimeisha, nimenyong'onyea, nimekonda.
Kwenda zako huko. Zimeisha zimeisha.
Hebu nipe yako kandoo nichote bwana.
Hebu chota.
Hebu lete, ndio yenyewe ina vilaka kaa nini?
Shoga yangu.
Shoga yangu, kwanza tuachane hayo. Hivi unajua hapa kijijini kuna mchungaji kaja? Yaani hivyo umbea sasa nimekatiza umbea wangu nikwambie kwanza huu mama.
Kwanza nikae na taratibu shoga yangu.
Kwanza nichote maji. Hebu nipe huo umbea mama.
Mwaka robo. Huyu mchungaji katoa upako juzi kati pale. Watu wamekaa wanausikiliza. Shoga, yani natamani angejenga hata hapa kanisa kubwa hapa kijijini. Maana sijui ubakaji, sijui wachawi, Sijui nini, kila kitu vinapatikana hapa.
Nakwambia vimezidi tena shoga, yani mimi nimefurahi, yaani nasikia raha kwenye moyo wangu, na matukio yanayotokea hapa kijijini shoga yangu, yani yameniumiza. Sijui ubakaji, mauaji, watu wanajinyonga ovyo ovyo, uchawi, yani mpaka nachoka. Ni tena nashukuru hata mchungaji alivyokuja shoga yangu.
Mimi shoga, mimi ndo kaukonga moyo zaidi, kwa sababu najua yule anajitia mchawi wa kijiji sugu, sijui mama Jenifa, sijui mama nani, na hisi ndo atakoma.
Tena huyo katisha mama tena, natamani wamnyosha wamuumbue mchana kweupe, macho wamezidi.
Yaani hapa tutakuwa na amani shoga yangu.
Matukio hapa kijijini hayaishi tena. Siku hiyo naitamani wewe.
Mnajidanganya. Huyo mchungaji mnayemwita Mwakalebela, huyo sijui mwaka nani huyo, hata kabla hajafika kijijini nilikuwa nimemtazama kwa mama Jenifa amegonga mwamba, na mkiendelea
Tumgoje tumbebe, tumgoje.
Tumbebe,
Tumgoje tumbebe, tumgoje.
tumbebe, tumbebe, tumbebe,
Tumgoje. Tumgoje. Tumgoje tumbebe, tumgoje.
tumbebe,
Tumgoje tumbebe, tumgoje.
tumbebe, tumbebe, tumbebe,
Tumgoje. Tumgoje. Tumgoje tumbebe, tumgoje.
tumbebe,
Tumgoje tumbebe, tumgoje.
tumbebe, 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 tumbebe,
Tumgoje. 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 Tumgoje tumbebe, tumgoje.
tumbebe,
Tumgoje tumbebe, tumgoje.
tumbebe, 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 tumbebe,
Tumgoje. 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 Tumgoje tumbebe, tumgoje.
tumbebe,
Tumgoje tumbebe, tumgoje.
tumbebe, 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 tumbebe.
Tumgoje. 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 Tumgoje.
Huyu mtu ni mzito, huyu mtu ni mzito. Tunatakiwa tuende tukajipange kisawasawa, tujipange, tujipange.
Sawa?
Sawa mkuu.
Tumgoje tumbebe, tumgoje.
Tumbebe,
Tumgoje tumbebe, tumgoje.
tumbebe, tumbebe,
Tumgoje. Tumgoje tumbebe, tumgoje.
tumbebe, tumbebe, tumbebe.
Tumgoje. Tumgoje.